Karibu katika channel ya Bankoff TV Online. Karibu katika namna kujifunza mambo mbalimbali yanayo trendi na yanayobamba katika tasnia ya teknolojia. Leo nataka tujifunze jinsi ya kuweka IMEI namba katika simu iliyofutika IMEI namba au iliyoflashiwa au iliyobutiwa vibaya IMEI namba zikapotea. Kwanza cha kwanza kabisa inatakiwa download programu ifuatayo, inaitwa MTK. Baada unatakiwa ufungue data yako, then uende kwenye Play Store udownload hii inaitwa program inaitwa MTK Engineer, MTK Engineers. Baada ya kuidownload itakuja kama unavyoiona hapa, itakuja ambavyo naiona. Baada ya hapo unaifungua, unaikliki, itafungua kwa mtindo huu unaoona hapo. Baada ya hapo utabonyeza katikati MTK, then utabonyeza sehemu inayofuata connectivity, alafu baada hapo CDS information, then utabonyeza radio information. Baada ya hapo ukifika hapa unatakiwa uangalie, je, unataka kuweka IMEI namba yako katika line 1 au line 2? I mean slot 1 au slot 2 katika upande wa line zako za simu. Kama line 1 bonyeza phone 1, then kitu kifuatacho. Kwa hiyo ukitaka sasa kuweka hiyo IMEI namba unakuja hapa at, unabonyeza herufi E. Baada ya hapo kwa line 1 unabonyeza namba 1, kwa line 2 unabonyeza namba 2. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuko line 1 tunabonyeza 1. Baada ya hapo unarudi katikati, unachanisha nafasi katikati hapa. Baada ya hapo usajili nafasi, cheka hiyo link inavyolinki, unaanza kuandika hizo email zako ambazo unataka kuzi replace kama hivyo ambavyo mimi nazirudia hizo ambazo zimekwisha kuwekwa, unazirudia kama hivyo, au utaangalia nyuma ya simu, au utabonyeza nyota reli 06 alama ya reli, utapata email, utahakikisha kama zimewekwa. Baada ya hapo unakuja kwenye AT hapa, unaachanisha nafasi. Baada ya hapo unabonyeza send as command. Baada ya hapo email namba yako inakuwa ishaingia kwenye line yako. Vile vile ukitaka kuweka line 2 unakuja hapo line 2, unakuja hapo unaandika E. Baada hapo itakuja, then kwa line 1, kwa line 2 unabonyeza hii kwa line 2. Baada ya hapo unaandika email number. Ukimaliza uchachanishe nafasi sehemu yoyote ile, ili send command yako iwe kamili. Asante kwa kunisikiliza na natumai mtakuwa mmeenjoy.